Farhan, mambo vipi?
Fresh.
Uko poa kabisa.
Mungu mwema.
Na mechi inaendelea, goli 2-0, Madenge anaongoza dhidi ya Kibangu. Ni kama mechi imemalizika, lakini sisi watu wa mpira wanasema mpira dakika 90. Michuano ya Ndondo Cup kwako ina maana gani, Farhan?
Maana kubwa ni ndoto za mtaani zinaenda kuishi, mbegu ambayo inazidi kupandwa kwa mwaka wa 10 sasa. Maana yake ni kwamba inazidi kuchipua. Ukitazama fainali ya Ndondo Cup uwanja wa Kinesi ulivyojaa, maana halisi kwamba soka la mtaa bado lina nguvu, maana halisi kwamba uchumi wa mtaani unazidi kunyanyuka. Unawatazama wamama wajasiriamali, wakina baba wajasiriamali, unatazama uchumi wa Ubungo, unatazama soka kwa ujumla, kuna kitu ambacho kinafanyika. FIFA wana msemo, "The street is the best way of becoming a good footballer", kwa maana kupitia mtaa ndo unakuja kuwa mwanasoka bora. Kwa hiyo tunatazama ndoto za watu wengi ambao wamepita kwenye hii michuano kama platform, wamepita kwenye hii michuano kama njia ya kufikia makubwa. Kwa hiyo ni opportunity kubwa sana kwa ndoto za mtaa.
Sawa, na tunaona Ndondo Cup ikiwakutanisha watu mbalimbali, viongozi wa serikali, lakini pia wafanyabiashara kama ambavyo umesema, wana michezo na hata watu wa mitaani kabisa. Hii unaiona ikiendelea ama ndio kusema kwamba kile chenye mwanzo hakikosi kuwa na mwisho?
Ni endelevu kwa sababu kwa mfano ligi kuu, Championship, League One haiwezi kuchukua Tanzania nzima, watu zaidi ya milioni 60, maanake lazima kuwe na hii michuano mingi sana, michuano ambayo inawachukua watu wengi wa mtaani. Hakuna process ndefu zaidi wewe kuonesha ubora wako. Kwa hiyo itakuwa endelevu kwa sababu kadri miaka inavyozidi kwenda population inaongezeka, kwa hiyo uhitaji wa hii michuano itazidi kuwa mikubwa.
Farhan, kwa kumalizia, umeondoka na jina gani la mchezaji katika michuano hii?
Hapo kuna Mashaka Pogba, nafikiri msimu wake wa 10 kwenye Ndondo Cup ikiwa imetimiza miaka 10 na amefunga goli kwenye fainali.
Sawa sawa. Basi mimi nikutakie, nafikiri unaiwahi game ya Manchester dhidi ya Arsenal.
Nataka nikaone mimi bana ni Chelsea, lakini leo natamani Arsenal wafungwe ili London itulie.
Inakuwa ngumu, nimeonaga mashabiki wengi wa Chelsea huwa hawashabiki kabisa Manchester United.
Arsenal, sisi Arsenal tushabiki kabisa.
Kwa nini? Sio Manchester United.
Arsenal. Arsenal.
Basi maandalizi ya wewe kashuhudie mchezo mwema.
Haina noma, haina noma, haina.
Tupia na matokeo sio? Bani Farhan Kihamu huyo mtangazaji wa Clouds FM akiwa na wai kuitazama gemu ya Manchester United dhidi ya Arsenal. Sijui nini kinakwenda kutokea, lakini sisi bado tupo hapa Kines kwa ajili ya fainali ya Ndondo Cup. Kumbuka ni Madenge FC dhidi ya Kibangu Rangers.